Na Wizara ya Utalii na Wanyamapori kupitia Taasisi ya Utafiti na Mafunzo ya Wanyamapori kwa ushirikiano na Shirika la Huduma ya Wanyamapori imeandaa zoezi la kuhesabu wanyamapori katika mbuga ya Ruma iliyoko katika kaunti ya Homabay. Lengo kuu, mtazamaji, la sensa hiyo ni kujua idadi ya wanyamapori na mtawanyiko wao nchini tangu sensa ya kwanza mwaka 2021. Ripoti itakayotolewa pia itasaidia serikali kupitia wizara husika kuboresha huduma zilizoko katika mbuga tofauti tofauti la wanyama humo nchini. Mwanahabari wetu Bernardo Juang ana mengi zaidi.
Shughuli hiyo ilichukua muda wa saa 4, sio ardhi tu ila pia angani. Wataalamu na maafisa husika walizunguka mbuga ya Ruma, lengo kuu likiwa ni kujua idadi kamili ya wanyamapori walioko hapa.
Carrying out this census to us as management is very important, in such that whenever you understand and know that within the park you are managing or conserving this kind of species.
Angani, maafisa walikuwa na nafasi mwafaka ya kuwaona wanyama hawa na kuwahesabu mmoja kwa mwingine. Kuna tofauti kubwa na mbinu iliyokuwa ikitumika hapo awali.
Initially, we were just using methods such as driving through the park and collecting data on wildlife sightings. But then different species have different methods of counting. So then there are species that were not being counted using such surveys.
At the end of the day, we are able to come up with distribution maps and the number that occurred in those points. So to avoid repetitions or in areas where we have high occurrence of animals like giraffes here, we've been able to count even a population or a group of more than 100 in one group. So we are able to circle, we are able to request a pilot to circle that group so that we are able to clearly count and also take photographs using cameras.
Kulingana na maafisa wanaosimamia zoezi hili, data kamili ya wanyamapori itakayopatikana kutokana na sensa hii itatoa taarifa za sasa ambazo zitasaidia katika kuendeleza mipango ya kuboresha mbuga za wanyama kama vile Ruma.
We are looking forward to know the population status, and through this data we are able to advise the management that the population of certain species is going very high, and in regards to that we are able to advise in management activities like translocation, like reintroduction. For example, I may note that the number of herbivores here are really not very good, so we are looking forward to see to it whether we can maybe introduce some unique species here so that we can market the park.
Mara ya mwisho zoezi hili kufanywa ilikuwa mwaka wa 2021. Ripoti ya mwaka huu itatolewa mwezi wa 6 mwaka ujao. Bernard Ojwang, NTV.